الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل. أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulimaliza tafsiri ya Suratul Falaq, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Leo tuna tafsiri Suratul Ikhlas. Suratul Ikhlas ni qul huwallahu ahad. Tuangalie yaliyokusanywa na sura hii katika vitabu vya tafsiri na mafunzo tunayoyapata kwenye hii sura. Sura kwa jina ya Al-Ikhlas. Na ikhlasi ni kumchakasia Mwenyezi Mungu ibada. Ikhlasul ibadati lillahi wahdahu, kumchakasia Mwenyezi Mungu ibada peke yake, hiyo ndio ikhlas. Kufanya lolote linalofungana na ibada kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mlango wa ikhlas ni mlango mpana sana katika vitabu, hata katika hadithi, bali katika Qur'ani tukufu hasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Mtume Muhammad, qul huwa Allahu ahad, sema yeye ni Mwenyezi Mungu Allah mmoja, Allahu Samad, Mwenyezi Mungu anastahiki kukusudiwa na kumuomba na kumtegemea, yani mwenye kustahiki kutegemewa kwa yote ndio As-Samad. Lam yalid wa lam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, ndio sifa zake Mwenyezi Mungu, hakuzaa wala hakuzaliwa. Walam yakun lahu kufuwan ahad, wala hana afananaye naye na yoyote, wala hafanani na yoyote, wala hana anayefanana na yoyote. Lam yakun lahu kufuwan ahad. Hii ndiyo sura tutakayoitafsiri leo inayojulikana kama Suratul Ikhlas. Hadhihi suratul karima, sura hii tukufu, muallafatun min arba'i ayatin, Imewekwa kwa aya nne, imechungwa kwa aya nne. Qul huwallahu ahad Allahu samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, ni aya nne. Waqad jaat fi ghayati lijazi wal ijazi, na hii sura imekuja kwa kikomo cha mwisho cha ufupi, lakini kikomo cha mwisho cha ijaz. Ijaz, Qur'ani yote ni kitabu mu'jazun. Kwa nini? Ajizat bihi alsinul fusahai wal bulagha, walilemewa na kushindwa kwa hii Qur'ani ndimi za watu mafasaha na watu wenye balagha, walishindwa mpaka ile challenge aliyoitoa Mungu, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bisuratin min mithli wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu walan qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala an ya'tu bimithli hadha al-Qur'an la ya'tuna bimithlihi walau kana ba'dhuhum li ba'dhi dhahira. Kwa hivyo ni kitabu mu'jazun, na hii sura ni muallafatun min arba'i ayatin wa qad ja'at fi ghayati al-ijazi, kwa ufupi sana, wal i'jazi, na i'jaz, kwa kuwa hata ukajaribu kutaka kupambana na hii sura pia huwezi, utashindwa. Wa awdahat sifati aljalali walkamal, hii sura ikaweka wazi sifa za mtukufu Jalali Mungu, walkamali, na mkamilifu, mwenye sifa kamilifu. Wanazahatillaha jalla waala, na hii sura ikamchakasa Allah aliyetukuka aliye wa juu, an sifati alajzi wanaqsi, na sifa za uajizi, kushindwa, na sifa za upungufu. Fallahu muttasifun bi sifati alkamal wa munazzahun an jamii sifati nuksan. Fakad athbatat alayatu alula, aya ya kwanza imethibitisha katika hii sura, aya ya kwanza imethibitisha alwahdaniya, imethibitisha wahdaniya. Wanafati taadduda, aya ya kwanza imethibitisha wahdaniya, umoja, na ikapinga wingi, fi qauli llahi qul huwa Allahu ahad. Wa athbatat athaniya, aya ya pili ikathibitisha kamalahu taala, aya ya pili ikathibitisha ukamilifu wake aliyetukuka. Wanafati naqsa wal ajza, aya ya pili imethibitisha ukamilifu wake na ikapinga upungufu na uajizi. Fi qauli llahi Allahu samad, Allah mwenye kutegemewa kwa yote. Wa athbatat thalithatu, ikathibitisha ya tatu azaliyatahu wa baqaahu. Azaliyatahu yani azalia, uzamani, uzamani wake wa zamani, azalia wa baqaahu, na kubaki kwake. Wanafati dhurriyata watanasula, aya hii ikapinga familia na kizazi. Fi qauli llahi lam yalid wa lam yulad. Wa athbatat rabi'a, ikathibitisha aya nne adhamatahu wa jalalahu, ukubwa wake na utukufu wake. Fasuratu ithbatun lisifati ljalali walikram, hii sura yathibitisha sifa za utukufu wa Mungu na ukamilifu wa Mungu. Wa tanzihun lirabbi biasma suwari tanzihi ani naqais, na inamtakasa Mola mlezi kwa picha ya juu ya kumchakasa na upungufu. Mungu hasifiki kwa upungufu, Mungu husifika kwa ukamilifu tu. Ndipo ikawa fallahu tabaraka wa taala la ta'khudhuhu sinatun wala naum, lianna sinatan wa naum min sifati nuqsan, katika sifa za wanadamu, sifa pungufu.
Kupigapiga segeri segeri, mara kulala kabisa. Hizi ni sifa za mwanadamu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la ta'khudhuhu sinatun waish wala naum. Ruya ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qal, imepokewa kutoka kwa mtume kuwa amesema, man qaraa qul huwa Allahu ahad, yoyote mwenye kusoma hii qul huwa Allahu ahad, fakaannama qaraa bithuluthi lquran, ni kama alosoma thuluthi ya Quran. Mwenye kusoma qul huwa Allahu peke yake ni kama aliyesoma nini? Thuluthi ya Quran. Hii ni hadithi akhrajahu al-Imamu Ahmad wan-Nasai min hadithi Ubay ibn Ka'b marfu'an. Ndipo wanavyoni wa tafsiri wakasema, wadhalika, kwa sababu hiyo tu. Ipi hii? Kwa kuwa Suratul Ikhlas imekusanya thuluthi ya Qur'ani. Qala alulamau, wanavyoni wasema, wadhalika lima tadhammanathu, hilo ni vile jinsi ilivyokusanya hii sura, vile ambavyo vimekusanywa na hii sura, minal maani, kutokamana na maana, walulumi walmaarifi, na elimu na maarifa. Fa inna uluma alqurani thalathatun, elimu ya Qurani ni tatu, na yote imekusanywa hapa. Elimu ya Qurani ni tatu. Elimu ya Qurani ni tauhidun wa ahkamun wa qasasun. Elimu ya Qurani ni tauhidi, kumpwekesha Mungu, ni ahkamu, hukmu na visa, ndiyo elimu. Ndipo ukaangalia katika Qurani pana tauhidu, katika Qurani pana ahkamun, katika Qurani pana qasasun, visa. Wakad ishtamalat hadhihi suratu ala tauhid, na hii sura imekusanya tauhidi. Fahiya thuluthul Quran bihadha al-i'tibar, kwa hivyo itakuwa hii sura thuluthi ya Qurani kwa mazingatio haya. Wakila, na kumesemwa pia, inna dhalika fi thawabi, hilo ni katika thawabu. Ay liman qara'aha, kwa yule mwenye kuisoma, minal ajri, apache ujira, mithli ajri man qaraa thuluth alquran, mfano wa ujira wa mwenye kusoma thuluthi ya Quran. Hii pia ni kauli, wallahu alam, na Mungu ni mjuzi zaidi. Tayib, fahuwa jalla wa ala wahidun ahadun, yeye Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye juu ni mmoja pekee, yeye ni mmoja pekee. Sikiliza sana ufafanuzi wa wanavyoni wa tafsiri kwenye hii sura mfupi sana iliyokusanya aya 4. Laisa kama ya'taqidu nasara bitathlithi, sivyo kama wanavyoitakidi wa Kristo kuitakidi utatu, kwamba kuwa ni watatu, au kuitakidi utatu kwenye uungu, si hivyo. Laisa kama ya'taqidu nasara bitathlith. Wanaitakidi vipi wanasara? I'tiqaduhum, kuitakidi kwao kwenye al-abu, Mungu Baba, al-ibnu, Mungu Mwana, Ruhul Qudusi, Roho Mtakatifu. Haya kwenye vitabu vyetu vya Kiislamu pana kitabu juzu 4 ya Sheikhul Islam Ahmad Ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi inayojulikana Aljawabu Sahihu, Aljawabu Sahihu liman baddala dina almasih, jawabu ilo sahihi kwa alobadilisha dini ya Yesu. Ilibadilishwa. Ni kitabu volume 4 na kuna maalumati ya kihakika. Jawabu ilo sahihi kwa waloibadilisha dini ya Masihi, na Masihi aliyekusudiwa ni Masihi Isa. Sasa si kama wanavyoitakidi wanaswara kwenye hii Suratul Ikhlas, at-tathlithu al-ibnu al-abu al-ibnu wa ruhul qudusi. Wala kama ya'taqidu al-mushrikuna bita'addudi al-aliha, wala sivyo wanavyoitakidi washirikina kuitakidi miungu mingi. Qala fi tashil, kitabu tashili liulumi tafsir. Hii ni tafsiri inasema hivi: wa'lam, jua, anna wasfa Allahi, Taala bilwahidi, kwamba sifa za Mungu kusifiwa kwa umoja, kwamba ni mmoja, lahu thalathu maanin, ina maana tatu. Ile qul huwa Allahu ahad, kusifiwa Mungu kwa sifa hizi za kuwa ni Mungu mmoja ina maana tatu. Kulluha sahihan fi haqqihi taala, maana yote matatu sahihi kwenye haki yake Mungu aliyetukuka, ni haki na ni sahihi. Alawalu, maana ya kwanza, kusifika Mungu kwa umoja, Mungu ni mmoja, ina maana matatu yote yalo sahihi. Ya kwanza, annahu wahidun la thania ma'ahu, kuwa yeye ni Mungu mmoja, hana wa pili pamoja na yeye. Fahuwa nafyun liladadi. Sikia wanavyoona hapa kwenye kifungu hiki cha kwanza, hili la kupinga idadi. Qul huwa Allahu ahad, nafyun liladadi biannahu wahidun la thaniya ma'ahu. Hii ni tafsiri ya kwanza. Athani, tafsiri ya pili, annahu wahidun la nadhira wala sharika lahu, yeye ni mmoja, hana nadhir, hana mathil, hana mfano wala hana mshirika. Kama taqulu fulakana, Waarabu wanavyosema fulanun wahidun fi asrihi, Waarabu wakisema fulani mpekee katika zama zake, ei la nadhira lahu, kwa kuwa hana mfano wake, hana nadhir kulingamana na alivyo. Hii ni tafsiri ya pili. Ya tatu, annahu wahidun la yanqasimu wala yatabaadhu, yeye Mungu ni mmoja, hagawanyiki wala la yatabaadhu. La yatabaadhu kwa kuwa Mungu ni sehemu tatu, baadhi hii na baadhi hii na baadhi hii. Sawa jamaa? Kama wale wenye itikadi mbovu katika Almilalu wannihalu Lishahrastani, mwenye juzu tatu huyo. Huyo asema kuna wenye kuitakidi ubaadhi wa Mungu na usehemu. Sikiliza vizuri sana. Hunaka thalathu tawaif, pana mataifa matatu ya watu. Taifatun khuliqu min ra'si llahi wa taifatun khuliqu min surati llahi wa taifatun khuliqu min qadami llahi. Watu wa aina tatu: kundi lililoumbwa kwa baadhi na sehemu ya kichwa cha Mungu, kundi lililoumbwa kwa sehemu ya kitovu cha Mungu, kundi lililoumbwa kwa sehemu ya nyayo za Mungu. Pako venye itikadi hiyo katika mila na dini zilizoko kwenye dunia. Venye kuitakidi hivi hawakuelewa, wala si kwamba hawakuelewa, walielewa, ni uinadi wa kibinadamu ya kwamba hivyo pia wamengawa Mungu kibaadhi kwenye sehemu tatu, sehemu tukufu sana na sehemu ya kati na kati na sehemu mbovu kabisa. Hizo ni itikadi mbovu. Kwa hivyo kwenye tafsiri ya tatu, fallahu tabaraka wa taala wahidun la yanqasimu wala yatabaadhu. Walmuradu bisura, itakuwa makusudio ya sura nafyu shariki raddan ala almushrikin, ni kupinga ushirika kwa kuwarudi washirikina. Tayib, wakad aqama Allahu fi lqurani barahinan qati'a, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qurani ameweka na kusimamisha hoja za kukata, hoja za kukata ala wahdaniyatihi ta'ala, juu ya upweke wake Mungu aliyetukuka. Wadhalika kathiran jiddan, tena sema hilo la kuthibitisha upweke wake nyingi sana katika Qur'ani tukufu. Fa awdahuha arba'atu barahin, lile lililo wazi zaidi la kuthibitisha upweke wake Mungu katika Qur'ani nitawatajia kwenye sehemu nne tu kwa mujib wa shindikizo wa tafsiri ya Suratul Ikhlas. Al-awwalu, sehemu ya kwanza, qauluhu ta'ala, kwenye neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, shuf afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, je, yule mwenye sifa za kuumba nsawa na asiyekuwa na sifa za kuumba? Mwenye kuumba nsawa na asiyeumba? Utasema si sawa.
Kama si sawa, kwa hivyo huwa Allahu ahad fil khalq, kama hilo utalikubali. Wa hadha dalilu lkhalqi wal ijadi, sikia wanavyooni, na hii ni dalili ya umbile na kuleta, ni dalili ya kuumba na kuleta hili umbile. Kwa hivyo Mungu peke yake. Kama si Mungu peke yake, nataka jawabu, lakini hazipatikani jawabu kwetu sisi Waislamu. Sisi jawabu yetu ni qul huwallahu ahad, sisi ndio jawabu yetu. Lakini kwa wenye kudai hilo, sisi suala letu ni hili suala aliloliuliza Mungu, afaman yakhluqu kaman la yakhluqu, mwenye sifa za uwezo wa kuumba ni sawa na asiyeweza kuumba? Kama si sawa, faqul huwa Allahu ahad. La kwanza hilo. Wa hadha dalilu lkhalq wal ijad. Fa idha thabata, likithubutu anna Allaha ta'ala khaliqun li jami'i lmawjudat, kwamba Allah aliyetukuka ni muumba wa viumbe vyote, vyote vilivyopatikana Allah ndiye muumba wake. Lam yasih, haisihi an yakuna wahidun minha sharika lahu, haisihi kuwa mmoja katika miungu ni shirika wa Mungu, haiwezekani. Hiyo tafsiri ya kwanza. Pahala pa pili, athani qauluhu, neno lake Mwenyezi Mungu, lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata. Hii ni kweli, ni kul huwallahu ahad. Lau ngungekuwa kwenye mbingu na ardhi pana miungu, pana miungu mengine na Mungu huu ambaye ni Allah, lafasadata, mambo angechefuka, mambo angechefuka. Maana kama ardhini kuna Mungu na mbinguni kuna Mungu, lafasadata, kwa sababu wa mbinguni akitaka kutuletea mvua, wa ardhini hata kidogo wape joto, itakuwa ngumi hizo, au sivyo? Wa ardhini akitaka kuleta upepo mkali, wa mbinguni sema kwamba kwa antaka shuari, itakuwa ni udhia. Lau kana fihima alihatun illa Allah la fasadata. Sisi Waislamu tuamini kweli kungechefuka mambo. Kwa hivyo kama kungechefuka mambo, faqul huwallahu ahad. Athalithu, ya tatu, sehemu ya tatu, Allah tabaraka wa taala yaqul law kana ma'ahu alihatun kama yaquluna, lau ingekuwa pamoja na yeye Allah pana miungu mengine kama wanavyodai, kama wanavyosema tu. Kuna watu husema, nitawabainisheni kwa Qur'an. Lau ingekuwa pamoja na Mungu pana miungu kama wanavyosema, idhan labtaghau ila dhil arshi sabila. Kwa hivyo hawa miungu wangetaka barabara pia kufika kwenye arshi, kwa sababu pana miungu mengine pamoja na Mungu. Sasa watakubali vipi we Arrahmanu ala al-arshi stawa peke yake na kuna miungu mengine? Wote wangelipigania barabara kwenda kwenye arshi na kutawala kwenye arshi. Ingekuwa mvita si vita? Ule alokuwa kwenye arshi akasema hata kiasi ya miaka 20 nketi kwenye miaka 20. Mwingine anasema hapana, mitano mitano. Ingekuwa si nidhamu hii, si mambo ikulu hii ya kwamba miaka mitano mitano. Hapana hivyo. Hii ni dalili ya kwamba qul huwallahu ahad. Sehemu ya nne kwenye sehemu nyingi, nimesema sehemu nne tu itoshe. Mungu asema mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahin idhan ladhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd. Subhanallah. Hii inasemaje? Hii ni dalilul tanazu'i wal isti'la. Pale Mungu aliposema, rudi nyuma kidogo, lau kana fihima alihatun illa Allahu lafasadata, huwa dalilul ihkami wal ibda. Aliposema lau kana ma'ahu alihatun kama yaqulun idhan labtaghau ila dhil arshi sabila, wa huwa dalilu lqahri wal ghalaba, dalili ya nguvu na kushinda. Faqul huwa Allahu ahad. Je, hapa Mungu asema mattakhadha Allahu min waladin, Mungu hakutukua mwana, Mungu hana mwana, na ndio itikadi yetu Islam. Mattakhadha Allahu min waladin, wama kana ma'ahu min ilahi, wala hana pamoja na yeye ilahi mwingine yoyote. Ikiwa uko idhan, kwa hivyo la dhahaba kullu ilahin bima khalaq, ikiwa yeye Allah uko pana na ilahi mwingine pamoja na yeye, kila Mungu angeenda kwa barabara itakao kwa jinsi alivyoumba. Wala ala ba'dhum ala ba'dhi, na kila mmoja angetaka kujikwaza na kujikuza juu ya mwingine, ingekuwa hakuna nidhamu. Lakini nidhamu maridadi kabisa ya dunia, kwa maana ya yeye kuwa ni nani? Ni mmoja. Hiyo ndio Suratul Ikhlas. Na hii kusema mattakhadha Allahu min waladin wama kana ma'ahu min ilahin idhan la dhahaba kullu ilahin bima khalaq wala ala ba'dhum ala ba'd wa huwa dalilu tanazu'i wal isti'la. Hii ni dalili ya mvuchano na kila mtu kutaka kujikuza. Faqul huwa Allahu ahad. Hizi ni sehemu nne za tafsiri kwenye sehemu nyingi la kuthibitisha kwamba kuwa Mungu wetu ni mmoja. Taibi ikhwatal iman, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa sema qul huwa Allahu ahadun Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mwenyezi Mungu katika aya nyingine kwenye kulitafsiri hili neno au kwenye kuitafsiri hii Suratul Ikhlas sema waqalu ittakhadha Allahu waladan subhana. Unaona, kajitakasa yeye mwenyewe. Ina maana ni uzito kumpa Mungu mwana. Isikilizeni baadhi ya hii sura tunaitafsiri hapa. Mungu asema waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na wakasema makafiri katika Wakristo. Mafumu? Sasa lugha ya Qur'ani hawa wameitwa makafiri. Kwa nini? Kwa sababu wamempa Mungu mwana na Mungu hana mwana. Kwa sababu nani mwenye itikadi ya kumpa Mungu mwana? Ni Mayahudi na Wakristo. Tutaiacha Qur'ani tufafanulie kwa mujibu wa Suratul Ikhlas. Waqalu ittakhadha Allahu waladan subhana, na wakasema Mungu ametukua mwana, Mungu ana mwana. Subhana, utakatifu ni wake, ametakasika Mungu. Bal lahu ma fi samawati wal ardh, bali milki yake mvyake vilivyomo mbinguni na ardhi. Kullu lahu qanitun, vyote vina unyenyekevu kwake, vyote vinamnyenyekea Mungu. 116 katika Suratul Baqara. Kakataa Mungu hapo, mattakhadha Allahu min waladin, hakutukua Mungu mwana abadan kabisa. Kisha angalia uzito sasa hapa, Mungu sema mattakhadha Allahu min waladin wama kana lahu min ilahin. Alaysa kadhalika? Hapana. Mattakhadha Allahu min waladin subhana bal lahu ma fi samawati wal ardi kullu lahu qanitun. Mwenyezi Mungu akathibitisha kwenye Suratu Maryam 88 mpaka 90 ya kwamba ni wepesi la kubandikwa Mungu mwana, ni wepesi la kumwambia Mungu ana mwana. Akasema hivi Mwenyezi Mungu, waqalu ittakhadha arrahmanu walada, na makafiri husema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Mwenyezi Mungu Rahmani, Mwenyezi Mungu mwenye sifa za Rahman, na sifa za Rahman tumezitafsiri katika Suratul Fatiha, mwingi wa rehema, mwenye kurehemu, mwenye kurehemu wema na waovu hapa duniani. Makafiri husema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Sikia Mungu asema laqad ji'tum shay'an idda, laqad ji'tum shay'an idda, bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa, mumeleta jambo lichukizalo kabisa. Ehe, jambo hili namna linavyochukiza limeleta kiwango gani cha hasira la kuthibitisha kwamba kwa Mungu hili jambo la kubandikwa mtoto limenchukiza sana. Takadu samawatu yatafattarna minhu, Zinakaribia mbingu kuchachuka kwa temko hilo, kuchachuka chachuka, takadu samawati yatafattarna minhu watanshaqu al-ardhu watakhiru aljibalu hadda. Zinakaribia mbingu kuchachuka kwa temko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka iwe vipande vipande. Kwa nini? Andau lirrahmani walada, tu kwa madai eti kwamba kwa Mungu amejipa mtoto, kajichukulia mtoto. Wama yambaghi lirrahmani an yattakhidha walada, na haimpasi kabisa Rahmani kuwa na mwana. Sasa angalia jamani, mbingu kuchachuka chachuka na ardhi kupasuka pasuka na milima kuanguka kukachika katika vipande vipande. Ni hasira kali sana hizo. Sababu ni nini? Viumbe hivi vitokewe na matokeo haya tu kwa temko la madai, kwa sababu madai siku zote hayahatamili ukweli. Ukisikia mtu sema kadhaa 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 kadhaa, lakini ndivyo inavyodaiwa, nyamaza, shika ndio nde zako. Hana msingi huo, hana maneno, mporojo. Kwa daiwa ndiko kunenwavo, ndio hii ndio udhia wetu ulioko duniani, ndiko kunenwavo. Kwa daiwa, lakini anadai, hapana, anadai. Leta kitu kwa misingi ya dalili. Mtu mwenye kusikia sikia ni kweli kulingamana na ulivyozungumza na dalili ni kweli. Wallahu alam, na Mungu ndiye mjuzi zaidi. Kuna madai madai. Sasa hili la kuporomoka zote hizi tu kwa kudai kwamba kuwa Mungu ana mwana, na Mungu haimpasi kabisa kuwa na mwana. Nenda katika Suratu Maryam aya 88 mpaka aya 90 kwamba mwepesi kumwambia Mungu ana mwana, lakini ndiyo madai yaliyoko, au sivyo? Madai yaliyoko, hadha za'mu nasara wa huwa aidan za'mu al-yahudi. Madai ya Wakristo pia madai ya Mayahudi, kwa sababu Wakristo na Mayahudi walipelekana kweli kwa mujibu ya angazo la Qur'ani, namna inavyotuangazia ni kwamba hawa kila mmoja alitaka kujifanya bora mbele ya Mungu kuliko mwingine. Tutaangalia yani aya zinavyotuambia. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, Wakristo alisema Masihi mwana wa nani? Masihi mwana wa Mungu, Masihi mwana wa Mungu. Wakristo ndivyo walivyodai hivi. 30 Suratu Tauba. Mayahudi wasema itakuwaje Masihi awe mwana wa Mungu? Waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah. Mayahudi na wakasema Uzairi ndiye mwana wa nani? Wa Mungu. Pia katika 30 Suratu Tauba zimefuatana hizi aya. Waqalat an-nasara al-masih ibn Allah, waqalat al-yahudu Uzair ibn Allah, waqalat an-nasara al-masih ibn Allah. Hawa akasema Masihi mwana wa Mungu. Mafhumu? Hawa akasema Uzairi mwana wa Mungu. Sitaki kuawiliki kuwarudi, lakini Qur'ani inawarudi. Lakini mimi nasema kwanza, hawa wanaodai Masihi mwana wa Mungu tushike kwapi sisi? Sisi sasa ndo mumetuata kwapi? Kwenye bahari gani? Manake nyinyi mwasema Masihi mwana wa Mungu, kisha hapo hapo nisema Yesu ndio ho Masihi, ndiye Bwana wa mabwana. Sasa mwana wa Mungu au bwana wa mabwana? Kwa sababu kuna ibara katika vitabu tunavyovisoma kwa Kiarabu, Injili yao wanasema Almasihu huwa Allahu, Masihi ndiye Allah, Masihi ndiye Mungu, ndiye Bwana. Sasa nani mwana ama mbwana? Hawaeleweka mpaka sasa. Sasa amueni ili nasi tuwaamulie kwa fatwa. Amueni mwana tuwawashe, amueni mbwana tuwawashe hivyo hivyo, kwa sababu ikiwa mbwana Urongo, si bwana, bwana ni Rabbul Alamin. Ikiwa mwana si mwana kabisa, lam yalid wa lam yulad. Hii ndio itikadi. Kisha hushangaza inayosema Isa mwana wa Mungu na mwana kulingamana na Tafsirul Manari. Tafsirul Manari ni tafsiri ya Muhammad Rashid Ridha, ambao ni tafsiri mu'tamad kweli kweli. Asema mwana kwa nchu kipande cha ini lake, mwana kwa nchu kipande cha ini lake. Wewe waweza kupoteza maisha yako kwa sababu ya mwanao. Wewe waweza kunena uongo kwa sababu ya mwanao. Wallahi, haya ni maneno ya Muhammad Rashid Ridha katika Tafsirul Manar. Waweza ukanena uongo, waweza astaghfirullah mpaka pengine ukafahamika kwa watu kwa wizi, sababu mwana. Na ukaja ukaambiwa ya kwamba fulani fulani nimemuona bwana mchunzima bwana amempiga mtoto, amemsugua ngoto ya kimataifa. Wallahi alazim, more utakupanda hutataka kuhakikisha. Itakuwa hatari ukija msikitini kama hukuwahiwa wahiwa na watu wazima. Aha, tulia tulia kwanza tukueleze, waweza kurusha ngume, au sivyo? Ndivyo vana walivyo shekhe. Mwana huchoma shekhe, sio mchezo. Na dalili ni kwa kuwa wewe mwenyewe mwana hukukorofisha, ukamwasha ndivyo, mara hapo hapo kisha ukamwambia hai pole, afwan afwan afwan, ni vipi kweli, afwan afwan. Na pengine mwana akwambia ba sichezi tena na wewe, unaona, ba sichezi tena na wewe, sio umenipiga, basi ukamsikitikia. Au pengine umempiga kisha akakaa kipembeni kule, akakaa kimya kwa kujisikitisha, subhanallah, hutoki. Basi utakwenda, basi usifanye tena, wewe sio wewe mtoto mzuri. Ni ikubidi pengine uende naye nako siku hiyo na ulikuwa huna safari. Lakini ajabu nionao ni Mungu ave na mwana, mwana achiwe msalabani kana idaula mwao huundwa na Mungu ave kimwa. Mungu kimwa mwanawe uchiwa msalabani hukazwa kwa minyundo akisasa mwana oho, Mungu kimwa hana kite cha mwana hapa hamuchotocheza shere kinamna hii, hamuchoteza shere sana. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan. Ni itikadi feki hiyo, hiyo ni itikadi mbovu ya kumuudhi Mungu jalla jalal, na dalili ya kwamba kwa Mungu audhika, takadu samawatu yatafattarna minhu watanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada. Tumeuona huo ni uongo tu. Mayahudi na wakasema akaona nkushindwa. Waqalat alyahudu Uzairu ibn Allah, Tauba pia hiyo 30. Pia Uzairi si mwana wa Mungu, Mungu hana mwana, lakini ni desturi, wamempa sifa nyingi Mungu wata hizo halishangazi. Si hawa hawa Mayahudi walidai kwamba kuwa anna yadallahi maghlula, mkono wa Mungu ni maghlul, ameufunga. Kuufunga ni mtu kufunga mikono yake kwenye shingo cha omo hakenditezi, hatoi. Ni nkavu wa kupigiwa mifano, ni nkavu hata wa roho yake mwenyewe. Basi Mungu jamani, Mungu katika sifa zake, bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, bali mikono yake miwili Mungu kaikundua, hutoa atakavyo. Leo hawasema yadullahi maghlula, waqalat alyahudu yadullahi maghlula. Na tukisema ya kwamba kuwa yadullahi, hata msibabaike Waislamu watukufu, mkono wa Mungu sawa, mkono wa Mungu, kwa sababu kajithibitishia yeye mwenyewe, amejithibitishia mwenyewe. Kwanza akasema bali yadahu mabsutatani yunfiqu kaifa yasha, kisha asema waqalat alyahudu yadullahi maghlula. Kwa hivyo akathibitisha kwamba kuwa Mungu ana mkono, lakini kwenye itikadi yetu tusema faliyadu ma'rufun au faliyadu ma'lumun walkaifu majhulun wa min Allahi albayan wa ala rasuli albalagh Wa alaina aliman wassualu anhu bid'a. Alyadu maalumu, mkono maalumu wajulikana mkono, ukisema mkono hujua mkono vipi. Walkaifu majhulu, namna ya mkono wake Mungu majhuli, haijulikani, maanake ni mkono wake Mungu. Wa min Allahi albayan, bayana iko kwa Mungu, Mungu ndiye anayejua mkono wake ulivyo. Wa ala rasuli albalagh, na mtume nkufikisha ujumbe tu, Mungu na mkono. Wa alaina aliman, na sisi nkuamini tu. Wasualu anhu bid'a, na kuuliza mkono wake uko vipi, uzushi huo. Hili pia akadaiwa nalo Mungu. Isitoshe haya, wakaja wakadai utatu. Utatu huu walimdaia nani kwa mujibu wa Qur'ani? Si nyinyi mwasema Almasihu ibnullah, kisha ukarudi wasema inna Allaha thalithu thalatha. Ha, Allahu ahad. Laqad kafara alladhina qalu inna Allaha thalithu thalathatin, hakika wamekufuru walosema hakika Mungu ni watatu katika watatu. Ni mwasema Masihi mwana wa Mungu, mara Masihi Mungu, alaysa kadhalik? Kisha mukampa Allah kuwa ni thalithu thalatha. Laqad kafara alladhina qalu, wamekufuru hawa waliosema hivyo. Isitoshe hizo zote sifini Ali Imran 181. Lakini itikadi yetu sisi iko kwenye qul huwa Allahu ahad. Lakini nkao wa Mayahudi na nkao wa Manaswara, ukiangalia hii aljawabu sahihu liman badala dina almasih ya Sheikh al-Islam Ahmad ibn Taymiyyah, utakuta kwamba wenyewe walikuwa wakizozana katika kila mmoja kujifanya bora kuliko kundi jingine. Na Qur'ani yetu leo yatuangazia hivyo. Hawa kidini na itikadi hujifanya ndio, na hawa wakasema nyinyi sio, ndio ni sisi. Kila mmoja akawa hujipa umbele kivyake. Qur'ani inasema waqalat alyahudu laysat an-nasara ala shay, Mayahudi wasema Wakristo manasara hawana chochote katika dini yao, dini yao haina lolote. Ay, Mayahudi. Waqalat an-nasara laysat alyahudu ala shay, na manasara na Wakristo wakasema Mayahudi na wao kwenye dini yao hawana chochote. Qurani inasema wahum yatluna alkitab, na wao wakisoma kitabu, kwa sababu walitumiwa vitabu. Isa alikuwa na kitabu chake cha kutoka mbinguni, kitabu safi tahara. Injili zilizoko, injili feki mbovu. Kuna na Taurati ni kitabu safi cha kutoka mbinguni, kateremshiwa nani? Musa. Wahum, na wote kwenye makundi yote mawili, alyahudu wan nasara, yatluna alkitaba, wanasoma kitabu. Lakini Mungu asema kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim, hivyo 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 ndivyo walivyosema wale wasokuwa na ujuzi mfano wa maneno yao, ndivyo walivyosema makafiri wa Kiarabu Maka, navo walisimamisha miungu pia badala ya Mungu wa haki, na wakajifanya kwamba wao wana ubora kabisa kwa itikadi za miungu waliowategemea. Kadhalika qala alladhina la ya'lamuna mithla qawlihim. Sasa kesi itakachwa vipi? Mungu asema fallahu yahkum bainahum yawma alqiyamati fima kanu fihi yakhtalifun, Allah atawahukumu baina yao siku ya Kiyama kwa yale waliokuwa wanakhtalifiana. 113 Suratul Baqara. Umeona hapo? Kila mmoja ujiona yeye ni bora. Isitoshe, sikiliza hao hao Mayahudi na Manaswara kwenye kuvutana kwao. Qurani yetu atuangazie, nasema waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abnau llahi wa ahibbauhu. Sikia maneno sisi, yani kana kina Ibn Taymiyyah asema ni baadaye kusema nahnu sha'bu llahi almukhtar, sisi vijana wa Mungu walochaguliwa, sisi vijana wa Mungu walochaguliwa, sha'bu llahi almukhtar.
Sasa wakasema, Qurani ikatuambia ndivyo walivyosema 18 Maida, waqalat alyahudu wan-nasara, wakasema Mayahudi na Manasara, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni vijana wa Mungu na vipenzi vyake. Vijana wa Mungu na vipenzi vyake, wote Mayahudi na Manasara. Na kule Qurani inatuambia Mayahudi kisha wasema haa, Wanasara Wakristo hawana chochote kidini, hawana lolote. Wanasara wanasema hapana, Mayahudi hawana chochote kidini na wana kitabu hawana kisomo, Mungu atawahukumu. Hapa wameungana sasa chama kimoya sasa. Waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, wakasema Mayahudi na Manasara sisi ni vijana wa Mungu na ni vipenzi vyao. Sasa sikiliza jawabu wa Mungu, na wote ni ukorofi bila shaka, wale waliombandika Mungu mwana. Na nataka kuwabainishia kwamba ukisha kuwa Wakristo wamesema Masihi mwana wa Mungu, Mayahudi wakasema Uzeri ni mwana wa Mungu, mwenyewe amwambia Mtume sema kul huwallahu ahad. Mara hapa leo asema ha, Mayahudi hawana chochote mbele ya Mungu, sisi ndio bora. Hawa akasema ha, sisi ndio bora, hawana chochote. Mara leo chama kimoja, Mayahudi na Wanasara, sisi wana wa Mungu na ni vipenzi vyake. Halitaishia hapo, litachopoka na lengine ikuru zaidi, hasi madogo, lakini yatakuja na makubwa kabisa, yote yawe makubwa juu ya makubwa katika kuudhi wa Mungu. Hebu kwanza watatulitafsiri hili neno. Waqalat alyahudu wan-nasara, na wakasema Mayahudi na Manasara, nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, sisi ni vijana wa Mungu na ni vipenzi vyake. Mungu akamwambia wajibuni, qul falima yu'adhibukum bidhunubikum, falima yu'adhibukum bidhunubikum. Haya waambie, ikiwa itakuwa Musa kwa upande wa Mayahudi, waambie chama chenu hiko, kwa kuwa mvipenzi va Mungu na ni wana wa Mungu, kwa nini Mungu awaadhibu kwa madhambi yenu na nyinyi mvanave? Kama nkina Wanaswara, Isa naye wakuambia, kwa nini Mungu awaadhibu kwa madhambi yenu na nyinyi watoto wake? Falima yuadhibukum bidhunubikum. Sikia Mungu kishasema bal antum basharun mimman khalaq, bali nyinyi wanadamu tu katika wale walioumbwa. Na mitume yote ni wanadamu kama walivyoumbwa, na mitume yote wanadamu kama wanadamu, wanadamu kama wanadamu, ni wanadamu kama wanadamu, kwa mujibu wa Qur'ani na kwa mujibu wa hadithi, baadhi yao wanavyojithibitishia ubinadamu ulothibitishwa na Mola wao. Kwanza mtume wetu Muhammad ambaye ni khairu khalqillahi ajma'in, khairul anbiyai wal mursalin, aambiwa na Mungu mwisho mwisho wa Suratul Kahf, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid, sema mimi mwanadamu mfano wenu, napewa wahi kwamba annama ilahukum ilahun wahid. Hayo hayo arudi kwa kul huwallah. Napewa wahi annama ilahukum ilahun wahidun, bas. Kwa hivyo ni mwanadamu. Kisha kwenye Sahihu Muslim Mtume kajithibitishia alilothibitishiwa na Mungu, innama ana basharun mithlukum ansa kama tansauna fa idha nasitu fadhakirun, mimi mwanadamu mfano nasahau kama mnavyosahau, kisahau nkumbusheni. Akaithibitisha wanadamu mitume yote kwa mujibu wa Qurani, in nahnu illa basharun mithlukum, in nahnu illa basharun mithlukum walakinna Allaha yamunnu ala man yashau min ibadi, hatukuwa sisi isipokuwa wanadamu mfano tu, Mungu humpa neema antakaye katika waja wake, na hatuwezi kuleta miujiza yote sisi kivyetu isipokuwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo neema, na neema haintoi nchu katika asili yake, neema haintoi nchu katika asili yake. Kwa hivyo mitume ni wanadamu. Sasa angalia na hapo aliposema Mayahudi na Manasara wasema sisi vijana wa Mungu na vipenzi wake.
Qul, sema, falima yuadhibukum bidhunubikum, kwa nini Mungu awaadhibu kwa madhambi yenu? Bal antum basharun mimman khalaq, nyinyi mwanadamu katika wale walioumbwa tu. Yaghfiru liman yashau, humghifiria anayemtaka, wa yuadhibu man yashau, na humwadhibu amtakaye. Walillahi mulku samawati wal ard, ni wa Mwenyezi Mungu ufalme wa mbinguni na ardhi, wa ma bainahuma, na vilivyomo baina ya mbingu na ardhi, wa ilaihi almasir, na kwake ndio marejeo. Maida 18. Nyinyi wanadamu tu msijifanyie tamayuz kwa kuwa mwana wa Mungu. Mwana wa Mungu kisha hatimaye lazima aishie na yeye kuwa Mungu, au sivyo? Mwana wa Mungu lazima aishie kuwa Mungu, au sivyo? Shekhe wetu anasema kwenye kusherehesha sherehesha sana, inasema mwana wa kuku si kuku, na mwana wa ng'ombe si ng'ombe, na mwana wa punda si punda. Mwana wa Mungu pia shati awe Mungu. Ndio hii Isa alikuwa mwana wa Mungu, hatimaye ilimalizikia vipi? Isa kuwa nani? Kuwa Mungu. Wakajibiwa hapa. Sasa ndio walifungwa kabisa, walikuja kujipa ukiburi wa maneno hayo mpaka wakajipa ikhlasi na kujitakasa wenyewe kwa kuwa nyumba ya akhira nyumba yao, Mayahudi na Manasara hawa, na wakawa hujisifu kwa hilo. Basi ikiwa nyumba ya akhira ni yenu badala ya watu wengine, wengine hawana haki kwa sababu nyinyi shaabullahi almukhtar. Kiko kitu kidogo sana twataka nyinyi mukifanye tu ili lipate kuthubutu nyumba ya akhira ni yenu, mwingine sinstahiki. Qul, sema kuambia, in kanat lakum ad-daru al-akhiratu inda Allahi khalisatan min duni nnas, sema kuambia ikiwa nyumba ya akhira ni yenu khalisi, khalisan, ni yenu khalisi badala wengine. Wengine hawana haki kwenye nyumba ya akhira, si yao, kwa kuwa nyinyi shaabullahi almukhtar. Basi kitu kimoja tu, fatamannau almauta in kuntum sadiqin, tamanini kufa tu ikiwa mva kweli. Sasa tunataka kuthibitisha ukweli, hii nyumba ya akhira ni yenu kweli, ni ya baba yenu, kwa sababu nyinyi wasema ni abnaullah wa ahibbauhu, mvana wa Mungu na vipenzi vyake. Kwa hivyo ikiwa mvana wa Mungu, kwao Mungu siko kwenu, na kule aketipo Mungu sio nyumba yenu, au sivyo? Basi sasa mtu akitaka kwenda kwao kuna usafiri, kila mtu una usafiri wake wa kwenda kwao. Na nyinyi mkitaka kwenda kwa baba yenu mkufa. Sasa tamanini kufa ili muende kwa ili muende kwa baba yenu na muende kwa mpenzi wenu, muende kwenu. Tamanini kufa. Lakini in kuntum sadiqin, tena hiyo nshati ikiwa mva kweli, ina maana hapa Mwenyezi Mungu amewawekea kweli. Tamanini kufa ikiwa mva kweli, ili muje kwa baba yenu kama mnavyodai. Walan yatamannauhu abadan bima qaddamat aidi, na hawatamani la kufa kabisa, hawatamani la kufa kabisa, bima qaddamat aidihim, kwa walioyachanguliza kwa mikono yao. Kuna miji jambo mikubwa mikubwa walioifanya hao Mayahudi. Sasa Mungu awaambia ndoni kwangu, ndoni kwenu. Mumechoka kuketi ardhini, ndoni kwenu vanangu, ndoni kwenu. Tamanini kufa, tamanini kufa, tamanini kufa muje kwenu, tamanini kufa muje kwenu. Lakini mbona walan yatamannauhu, hawawezi kutamani kufa, bima qaddamat aidihim, kwa yale walioyachanguliza kwa mikono yao. Wallahu alimun bidhalimin, Mungu ni mjuzi kuwajua madhalimu, ni udhalimu tu. Ina maana tamani kufa. Na kama angetamani hapa, udhahiri wa aya yatuonyesha wazi kwenye kipindi hiko ulikuwa unachokitamani pengine kina ni hapo kwa hapo. Tamani twende kazi kabisa, njoo zako kwenu. Sasa wenda ukaangalia vinganga kwamba kwa Mungu mbabako ama Mungu mbabu yako. Tumeelewana? Hawakutamani kufa kabisa. Bakara 98. Mfano wa kulikataa hili naweza kuufananisha, uwe mfano utakuwa wa mbali ama wa karibu. Wa kwetu kwenye makufari wa wenye kutukia kukutana na Mungu na waumini wenye kupenda kukutana na Mungu kwa mujibu ya hadithi, au sio? Hadithi nasema Man ahabba liqaa Allahi ahabba Allahu liqaahu wa man kariha liqaa Allahi kariha Allahu liqaahu. Mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu apenda kukutana na yeye, na mwenye kuchukia kukutana na Mungu na Mungu atukia kukutana na yeye. Hii hadithi ikatuonyesha kuna wapenzi wa kupenda kukutana na Mungu kwa kuwa Mungu nkipenzi chao. Wewe sikilizeni niwaambie jamani, katika kumbukumbu tulizopita kutoka tuanze Suratul Fatiha, si kwamba kuwa Mungu hana vipenzi. Mungu anao vipenzi, na katueleza yeye Mungu kuwa nao vipenzi, nao wapenzi wangu. Hili la vipenzi si kwamba kuwa ni geni, liko kichambo kwetu. Mungu anao vipenzi, lakini kwa yeye jinsi alivyotuambia vipenzi wangu nkina nani, nyinyi hamkuambiwa, nyinyi mumejipa, au sivyo? Nyinyi mmesema nahnu abnaullahi wa ahibbauhu, mmesema nyinyi wenyewe. Wapi Mungu kasema nyinyi mvipenzi wangu na nyinyi mvanangu? Wapi? Hakuna. Kwa hivyo mumejipa. Sisi hatukujipa, mashallah. Hakuna dini tamu kana Uislamu, Sheikh. Hatukujipa. Nini? Tumengojea sifa tu imekuja katika Qur'ani, yeye mwenyewe Mungu kusifu, mimi nina vipenzi kama ambavyo shetani una vipenzi vyake na mimi nina vipenzi vyangu. Inna awliya, yani inna awliya Allahi, basi ikiwa mwataka kuwajua vipenzi wa Allah, mwenyewe asema vipenzi wa Allah, la khawfun alaihim wala hum yahzanun, hawana hofu wala hawatahuzunika. Mwataka kuwajua kina nani? Wajueni alladhina amanu wa kanu yattaqun, wale waloamini na wakawa wacha Mungu. Alhamdulillah, kuna waumini chungu nzima na kuna wacha Mungu chungu mzima biidhnillah, nkibali hiko mwenyewe Mungu asema hivyo ndivyo mawalii wangu waloniamini na wakawa wacha Mungu. Kisha akasemaje? Hakika walii wangu ni yule mwenye imani. Walii wangu kwa maana kipenzi changu. Mungu anao vipenzi, ni yule aloamini. Hai, kuna na auliya ushaitan, kuna na mawali wa nani? Kuna na mawali wa shetani. Inna, kisha Mungu mwenyewe asema haya, mwataka kuwajua mawali wa vipenzi vya shetani? Vipenzi vya shetani Mungu asemaje? Inna ja'alna shayatina, inna ja'alna shayatina, sisi tumewafanya mashetani auliyaa lilladhina la yu'minun, ni vipenzi kwa wasokuwa na imani. Watu wasokuwa na imani vipenzi vya shetani, venye imani na ucha Mungu vipenzi vya Mungu. Lakini akatu kwa utukufu wa dini yetu ya Kiislamu hatujasimama barazani wala mimbarini tukasema kwamba kuwa nahnu auliyaullahi abadan. Tunasema tu narju an nakuna minhum, twatarajia sisi tuwe katika miongoni mwa vipenzi vya Mungu, lakini hachukachikiwi. Hakuna dini poa kama dini ya Kiislamu. Ini mmekachikiwa, nahnu abnaullah, nahnu abnaullah wa ahibbau, ndipo likankasirisha Mungu. Mbona Mungu vaadhibu? Ni vipenzi vya Mungu, mbona Mungu vaadhibu? Ahera nkwetu ifani mwe kwenu, mbona hamufi? Tamanini kufa. Dini yetu ni dini moja nzuri sana. Mafume? Sasa hapa tufananisha kama kafiri hapendi kukutana na Mungu, lakini mu'min apenda kukutana na Mungu. Riwaya hii Mtume aliposema hivyo, Bibi Aisha mwenyewe alikuweko mbele ya Mtume asema, Mtume mwenye kupenda kukutana na Mungu na Mungu penda kukutana naye, na mwenye kutukia kukutana na Mungu na Mungu tukia kukutana naye, akarahiyatul mauti ya Rasulullah, kwa nchu kutukia kufa ina maana gani? Kama nchu kutukia kufa, kila mmoja tukia kufa, hakuna atakaye kufa. Usisikie sikia ha Mungu kuwaambia Mayahudi ini hunena inisheni tamanini kufa muje kwenu, na hamutamani kufa. Lakini wallahi sagafu, hata wali wa Mungu hivi sasa vatoi mitume kando, we ukawa ni khamsu salawati, wafunga, wasoma Qurani kozuri, ni mtu dhakaran, mtu wa kumtaja Mungu konsikitini saa zote, muamala wako mzuri na watu. Nufridh jadalan, itoke ripoti Ikujilie, na hakuna ripoti itakokuja, ni kusawazisha sawazisha tu mifano, ikwambie haya basi wewe namna unavyokuwa nswali na unavofunga mtu mwema, basi ungoja nini? Basi waambiwa tukufanyie mpango ufe uende zako kapache neema. Wasemaje hapo? Semaje? Tasema ni hata kwanza. Kwanza ni hata mkweli uswali, na pengine utafanya ujanja kwamba hata nzidishe kuswali maana kufanya uwali no. Si hivyo, kwa kuwa wewe huucha hutaki kwenda huko. La kifo si mchezo stad. La kifo yoyote lazima utakupiga ule mshipa. Ni kifo stad. Nkifo nkutukuliwa, nkwenda kutupwa kwenye kaburi, kisha macho kugeuka kwenda kufuturu, ubaki ufukoni pale na ubao peke yako. Tena sikiza nikwambie, riwaya sahihi, Mungu akupe na mawasiliano kidogo, mawasiliano akule na akiakhera akupe na mawasiliano ya kidunia wakati watu huondoka kwenye zia. Ha, alhamdulillah, twende nize chuni hizo, wasikia watu viatu vyao hivyo vyarudi. Haya, ili sasa ujiulize maswala, uko wapi wewe? Havo jamaa, kwenda kunwa uji, kila mtu tama. Lakini sasa angalia, twende kwa ufafanuzi wa hii hadithi. Uko mwenye imani ya kikweli kweli na wamechangulia, wanarju, na tunatarajia walioko kwenye akhir zaman wapatikane hata kama kwa laki kwa mmoja, lakini hata kama ni mmoja awe na imani ya kisasa. Akaambia si kwa sababu ya kutukia kufa, lakini ukenda kwenye mafhum almukhalafa, kwenye hii udhahiri wa nasi, utakuta Aisha alipomwambia akarahiyatul maut ya Rasulullah, kwa ajili ya kutukia kufa, Mtume si kwa sababu ya kutukia kufa. Ina maana gani? Ina maana jaza mwenyewe. Kama nkutukia kifo, kila mmoja anao lile umbile la kukiogopa hicho kifo namna atakavyokuwa. Lakini mu'min akiwa katika kufa, uko katika sakaratul maut, Mungu humpa bishara fadhila zake na rehma zake atakazozipata. Basi akipewa bishara ya rehma na fadhila za Mungu huwa na shauku wa kutaka kukutana na Mungu. Wacha nifufuliwe wakati wowote, nife niende nikutane na hizi rehma ambazo Mungu amenipa bishara. Basi hapo hapo yeye ana shauku ya kupenda vile anaonyeshwa rehma za Mungu, na hapo hapo Mungu ana shauku na kupenda kukutana na mja kama huu wako biidhnillah. Lakini na mtu ikiwa si muumini hupewa bishara ya adhabu ya Mungu. Akipewa bishara ya adhabu ya Mungu husinyika na kutukia kukutana na Mungu. Elewa, na Mungu pia ametukia, hataki kukutana naye. Ni siku ikifika hakuna namna, utakuja na nikutane na wewe, sina budi na kukutana na wewe kutokuva na budi, mvinganga juu ya vinganga. Sasa sitaki kufa. Ukiona hii ni adhabu, ataipata hii, ataipata hii. Subhanallah. Nitakupa mfano mmoja wa Qur'ani ya kuweza kuungwa mkono kwa hadithi hii. Alu Firaun, Firauna na watu wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya. Angali, annaru yu'raduna 'alayha ghuduwan wa 'ashiya, kisha anasema wa yawma taqumu saa adkhilu ala firauna ashadda al'adhab. Ina maana hii adhabu ya barzakhi, moto huaridhiwa na kuonyeshwa wao usubuhi na jioni. Subhanallah, yani usubuhi huonyeshwa jahannam, kuonyesha jamaa za Firauna, hapa ndipo makao yenu. Haya, ikaenda jioni wakaonyeshwa tena, toka siku angamizwe. Mambo ni haya, na siku zote naklan wa akla, kiakili usiingie adhabuni kwa kuiona adhabu hutosha kuwa kwako kuadhibika. Usiingie neemani kwa kuiona neema hutosha kwako kuneemeka. Tukubaliana hapo, sio? Kiakili, na dalili ziko wazi. Kiakili ni kweli, ukipewa bishara ya kujibiwa application yako ya kazi maridadi kama kazi ya poti, ha? Yani waambiwe kwamba kwa barua yako ni makbul, yangoja tarehe tu, lakini kikao kimepitisha kwamba umekubaliwa, waletewa barua tu tarehe fulani, pengine utaingia katika kazi. Hujaingia katika kazi, lakini una raha kiasi gani? Huvyo panga ploti wewe, panga ploti, panga ploti, hupanga kutia mke wa pili, ha? Hupanga panga mipango chungu zima, una raha, hujaingia kazini, mbishara tu. Ehe, wasemaje ukishikwa na murder case na iwe hukumu yako Si milele jela, milele jela hakujambo, utakula sima siku nyingi, lakini ni kinyongo. Na waambiwa kwamba kesi yako tutakunyonga tarehe 15 mwezi huu, na leo ni tarehe 1. Utakaa tu ndani, tarehe 15 utanyongwa hadharani. La ilaha illa Allah, subhanallah. Wewe tayari ni adhabu na tarehe bado haijafika ya adhabu. Tumeelewa na ndugu? Sasa na kule kaburini kuonyeshwa adhabu hutosha kwa kuadhibika, na kuonyeshwa neema hutosha kuwa ni kuneemeka. Ndipo Mwenyezi Mungu shasema wa yauma taqumu saatu, na siku kiyama kitakaposimama itatoka amri sasa ile yenyewe, adkhilu ala fir'auna ashadda al'adhab. Sasa watakunambia pale pale katika makaburi, wakiaridhiwa moto hivi, watamani ipigwe parapanda ya watu kutoka makaburini? Abadan. Ehe, wasemaje na yule ambaye huletewa mighorofa? Hii ndio ambao utaingia wewe ukitoka kaburini. Ha ndio maji, ha ndio matunda, hii ndio pombe utakaokunywa wewe kwa peponi. Upitishiwa mito pale, upitishiwa mighorofa na umehakikishiwa nja yako hii hungoja siku tu. Ehe, shauku itakuwa kiasi gani? Haipigwi na parapanda na kana alesa kadhalika. Adhabu ni adhabu japo hujaingia adhabuni, na neema ni neema japo hujaingia neemani. Huadhibika usingizini wewe na hakuna anayekuadhibu, ndoto ndoto tu za kipuzipuzi, pengine ulikaa na ndanta na nzima. Sasa ukalala usiku ikawa mambo miujiza, ukujilia nini, uona nchu kusonga nini, kumbe ni chumbo ndaa nini nini. Nyuka tonde jikoni, ukipacha hata kitomo cha mbacha ule basi. Lakini tuamini hivi, na huingia neemani kwenye usingizi wako, na huko neemani uko kwenye babustani, mara huingia ghorofa hii, mara wewe uko kwenye usingizi watembea, wapokea rent za ijumba la ghorofa kama la TSS ndako usingizini, na ukaamini ukawa hutaki utoke kwenye usingizi. Hii ni kwa mbali ya kuwa kama ambavyo wewe mwanadamu nshindani waamini kwenye ndoto zako, waweza ukapata ndoto za kukusononesha ukatamani utoke kwenye usingizi na hutoki. Na waamini wapata ndoto za kukuneemesha ukawa wataka na ntana nzima uwe umelala tuko kwenye ile ndoto. Hii ni dalili ya kwamba ukiamini hivyo kiakili kwenye usingizi wako, amini kidalili ya kwamba ziko neema wataneemeshwa watu wema na ziko adhabu wataneemeshwa watu waovu. Zote hizi huonyeshwa tu ili uamini kwenye madai ya watu ambao hawakuliamini hivyo. Sasa ikiwa nyumba ya akhira ndenyu khalisan, wengine hawana haki ya akhira, basi tamanini kufa ikiwa mva kweli, na hamulitamani hilo kwa yale ambayo yametangulizwa na mikono ya, na Mungu ni mjuzi kuwajua madhalimu. Mwisho kufunga sura yetu hii ni kifungu hiki, hayakuishia kwa Mungu kupewa mwana na Mayahudi na Manaswara. Umempa Mungu mwana, libaki hilo lipi? Hamwezi kufikiria lilobaki? Ndapachikana mwana, Mungu una mwana, amepewa Uzairi na akapewa Isa, libaki hilo lipi sasa? Nkupewa na mke. Libaki hilo Mungu kupewa na nini? Na mke, au sivyo? Halikuntoa pia, halikuntoa Mungu, hakupacha salama. Sasa hapa pia ndugu zanguni katika imani, mchangamoto kwetu sisi maduati wote, hakupacha salama Mungu kwa waja wake kwenye mengi. Tapata salama mimi na wewe? Tapata salama wewe mwana? Huwezi kupata salama. Mungu apata salama. Ni hao yadullahi maghlula, inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Kuna watu waliochangaza Mungu mfakiri ana chochote, sisi ndio wadosi. Naona balaa hizo wote kaambiwa Mungu. Lakini la mwisho Mungu nilikiwa kila mna iko siku mtakuja, mukija litabainika kwamba kwa mimi mfakiri, wewe ni mdosi. Hii nyumba pepo nilijenga ndenyu, kwa hivyo mvaate mchegue mutakapo, kisha kubakieko ndio chuvavanye hawa jamaa. Wewe fikiri Mungu hupangiwa hayo? Halikuntoa la kupewa mke. Yaqulu Allahu ta'ala waja'alul malaikata Waja'alul malaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha. Ukifungua baadhi ya vitabu vya tafsiri, mbali ya kusema waliwafanya malaika ambavo wao wa malaika ni waja wa Mungu, wanawake ni wanawake waja wa Mungu. Kwa kuwa ati Mungu amewaumba malaika kuwa ni wanawake. Baadhi ya vitabu vinatuambia kusema kwamba kuwa wamewaumba malaika kuwa wanawake ili iwe wake wake wanawake wa Mungu. Waja'alul malaikata alladhina hum ibadu rrahmani inatha, wakawafanya malaika ambao wao ni waja wa Mwenyezi Mungu kuwafanya wanawake wa Mungu. Hilo Mungu asema ashahidu khalqahum. Hii ina maana amekasirika Mungu. Je, walilishuhudia umbile lao? Walishuhudia nilipowaumba kuwa niliwaumba wanawake ili mimi niwe mume wao? Satuktabu shahadatum, ushuhuda wao huu waliotoa utaandikwa. Wayusalun, kisha siku ya kiyama wataulizwa, mutatoa ushuhuda, na ushuhuda huu mutatoa ni nyinyi. Kama nyinyi mumefanya malaika ni banatullah, ni wana wake wa Mungu, lisishie hapo. Ntefuteni nalofunga nikaha nshifukadhi ama nkadhi ndogo ama ndikadhi kadhi tu hawa wanchani, au sivyo? Tefuteni na mashahidi, mashahidi ngina nani? Mutwambie pia ndoa iliweko mbinguni ama ardhini. Mutwambie ilikuwa ndoa ya ahsantum au kulikuwa na halua kimataifa. Hamuna adabu, au sivyo? Muna adabu. Huu ni ukosefu wa adabu kabisa kumkosea nani? Allahu jalla jalal. Lakini itikadi yetu yasimama kwenye Suratul Ikhlas. Qul, sema huwa Allahu ahad, yeye Allah ni ahad peke yake, Allah ni pekee. Allahu samad, Allah mwenye kutegemewa kwa yote. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa, wala yakun lahu kufuwan ahad, wala hana mfano wake mtu yoyote. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Kesho Jumamosi akipenda Mwenyezi Mungu, moja kwa moja tunaenda kwenye Suratu Lahab, tabbat yada abi lahab. Tuangalie imekusanya nini. Wallahi, kama una swala kwa tulioyazungumza moja mbili, tafadhali.
Maneno ya kwenye Biblia ambayo yamezungumzia kuhusu Baba na pia kusema Mungu ni mmoja kupitia kwa maneno labda ya kitabu, kuna kifungu kimoja ya Yohana 17 mstari wa 3 inasema, Yohana anasema maneno haya aliyasema Yesu, akainua macho mbinguni akasema, Baba, saa imefika, mtukuze mwanao, ili mwana nawe akutukuze kwa utukufu ule uliokuwa nao kabla ulimwengu kuwako. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma. Hapa kutuonesha kwamba Wakristo wenyewe walichanganyikiwa kukosa kuelewa kwamba huyu Yesu mwenyewe amethibitisha kwamba Mungu ni mmoja, isipokuwa tu yeye Yesu alitumwa. Lakini kuna swali hili la Baba, wacha likae pembeni, tukae nyingine ya hii ya kwamba Yesu mwenyewe naye alisema ninapaa kwenda kwa Baba naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu. Sasa hili Baba linatafsiriwa kwamba ni Baba. Je, anaweza kuwa Mungu ni Baba wetu mlezi? Swali kwa
Kikwetu kwenye itikadi hatumuiti Mungu kuwa baba, lakini twamuita Mungu kuwa mlezi. Ni mlezi wetu kwa sababu wa ithbati ya Qur'ani, alhamdulillahi rabbil alamin. Na wenye akida hutuambia Mola wangu mlezi, Rabbi Allahu alladhi rabbani, ndiye aliyetulea. Lakini si ulezi wa kiuzazi, si ulezi wa kuwa ametuzaa, Mungu ametuumba. Mafumu? Sisi tunasimama kwenye itikadi yetu. Lakini kulingamana na hiyo aya uliyoitoa, wao wakubali ya kwamba huyo ambaye ni baba, huyo ambaye ni baba ni baba yenu, na huyo ambaye ni Mungu ni nani? Ni Mungu wenu. Kwa hivyo mumekosea kunena baba tu, Mungu si baba ya mtu, lakini hamukosea Na huyo Mungu ni Mungu wenu. Kwa hivyo mwakubali kwa kuipinga na kuipinga kwa kukubali. Ndio kwa hawajulikani Wakristo washikiliwe kinamna gani, kwa sababu Isa pia mbali ya kuva mwana Mungu. Sasa hizo nasi zinathibitisha ya Mungu huyo awe ndiye Mungu wa Isa, na Isa ni mtumwa tu alotumwa. Wanajipingapinga wao wenyewe. Na ukweli hata katika hii Injili ambayo imevurugwa vurugwa, ako maneno mengine ya ukweli, lakini huandikwa mkono. Lakini ukweli utadhihiri kwa sababu kitabu cha kweli ni kitabu cha Qur'an. Barakallahu fik. Naam. Iko swali nyingine jamani yoyote? Naam. Ikiwa una wema umeufanya, una na uovu uliofanya, ni aya tu ndio itatuamulia mzee wangu. Man amila salihan falinafsihi, kwa kuwa ameifanyia nafsi yake na atalipwa nayo. Wa man asaa fa alaiha, na alofanya uovu atalipwa kulingamana na uovu. Umefanya uovu, umefanya na wema, utateswa kulingamana na uovu uliofanya kuliko baki upewe wema kulingamana na kiasi ulichofanya. Wala yadhlimu rabbuka ahada. Hiyo la Allah la, hatujaambiwa. Si mimi nimeiandama nasi hii ilosema kwamba hao huonyeshwa hivi, hao huonyeshwa hivi, huu nusu nusu maovu nusu mema, siapacha haya, siaona. Tukiaona tutaeleza pia, au si? Kwamba na ule alofanya maovu nusu na akafanya naye taonyeshwa hivi. Lakini pia si lazima kila kitu onyeshwe, si lazima kila kitu. Mungu kama ameisha ila hili litose, na huu naye atajua la kupewa, kwa sababu Mungu handhulumu mtu yoyote, sio sio? Naam. Fi swala tutaiangalia tabbat. Naam.
Ustadh, hao wenzetu wanatukufurisha sisi ya kuwa hizi vigawanyo vya tauhidi tatu, hukumu yao vipi? Kwa maana utuambia na nyinyi pia mmekwenda huko katika manasi.
Hawa wasiki uzuri hawa ambao wachonena sisi pia makafiri tuna utatu, kwa sababu tuna tauhidul uluhia na tauhidul rububia wa tauhidul asmai wa sifat. Hawa siki uzuri maskini, wasiki uzuri. Mambo ya Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu mkigawanyo cha miungu mitatu. Tauhidul uluhia wa tauhidul rububia wa tauhidul asmai wa sifat si kigao cha miungu mitatu. Mungu mmoja mwenye sifa hizo. Twampwekesha kwa ulezi, kwa matendo yake kututendea sisi. Twampwekesha kwa ibada, kwa matendo yetu kumtendea yeye. Twampwekesha kwa majina, kwa kuwa majina yake ni ya kipekee. Ndio itikadi yetu, si kwa kuwa huku ni utatu. Hapana. Kwa hivyo ni makosa, lakini kimimi, mimi kibinafsi mwanechu au mwanangu, mimi kibinafsi sijakosa jawabu yao, kwa sababu waliyasema tukijibishana miaka mingi tulikuwa tukipelekana na mpaka leo jawabu wana. Lakini nasema wao huanza, lakini vita hawaviwezi. Wao huanza tukinyamaza, tukiwagusa tu kidogo, ulimwengu ndio huanza kuchemka kwamba kwa sisi ushambulie. Wallahi mimi naweza kukupa wao ndio wenye itikadi mbovu, sisi hatuna itikadi mbovu. Hatuna utatu sisi kama wanavyodai hawa watu tunaopingana nao, lakini wao wana zaidi ya utatu kabisa, au wenye kufanana na utatu. Dalili hadithi ya Jabir ile ambayo ni fake. Wasemaje hapo Sheikh? Wao wanasema Mtume kamuuliza Jabir, Jabir ndio Jabir kamuuliza Mtume bi abi anta wa ummi. Mtume kamuuliza Jabir,
Anna khalaqa Allahu
hebu ni akhbirni an awwali shay'in khalaqahu Allahu qabla al-ashya. Jabir akamwambia Allahu wa rasuluhu alam, nieleze cha kwanza alichokiumba Mungu kabla ya kuumba chochote. Jabir akamwambia Mungu na mtume ndiye anayejua. Sikiliza wanavodai hawa jamaa. Ati mtume akasema Inna Allaha khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wasallam min nure sallallahu. Jamani, nyinyi mwasema hivyo. Wa minhu tafarra'a al-wujudu khalqan ba'da khalqin mimma hadatha wa ma taqaddam. Mungu kitu cha kwanza kilichoumbwa kabla chochote ni nuru ya Mtume Muhammad ikitokamana na nuru yake. Kwa hivyo nuru ya Mtume Muhammad imetokamana na nuru ya Mungu. Wa minhu, na kutokamana na nuru ya Mtume Muhammad ulimwengu ulitoa vitagaa kwa kuleta ulimwengu. Kwa hivyo ina maana na sisi pia tumetokamana na nuru ya Mtume, nuru ya Mtume iliyotokamana na Mungu. Sikiliza, umesikia mwanangu? Na Wakristo nao wana neno. Umesemaje? Neno lilizaa neno, kupitia kwa neno ulimwengu ulipata ulimwengu, lao si neno kusingekuweko na yoyote. Kwa Kristo neno Mungu, neno Isa, neno sisi. Waislamu nuru Mungu, nuru Muhammadi, nuru sisi. Wenye itikadi mbovu feki nani? Basi tuneneshe, twaweza kuwajibu. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Lakini kabla ya hapo ningependa kuambia kitu kimoja. Kwa yoyote mpenzi wa kanda za darasa zetu, kwa yoyote mpenzi wa kanda za darasa zetu, siko wazi? Ambaye si mpenzi, na maana nimemtoa kando. Kwa yule ambaye ni mpenzi wa kanda zetu za darasa, haziwekwi tena nje pale, haziwekwi nje. Wewe ikiwa una haja ya kanda kuanzia Suratul Fatiha, khutabi zote ambazo tulikuwa hatujazitoa 2016, muone mtoto Abdul Qadir peke yake pale, haziwekwi. Mpenzi wewe si mpenzi, una chuki, baki baki na chuki. Wachana wale ambao wapenda kusikiza darasa, kunisikiza live, kisha wapenda kwenda kuirudia darasa yangu kupitia kokana. Muone Abdul Qadir tu, elewana na yeye, tukua namba yake, ukizipata tazipata, hukuzipata mutahidiana. Lengo balighu anni walau aya, fikisha ujumbe, kwa sababu Suratul Fatiha umeisikiza, uweza ukaenda ukaisikiza tena ukaielewa zaidi, na walioko majumbani wakaielewa. Ukichangia kinamna hiyo, tutakuwa tumeelewana kwa kuleta ufanifu katika mujtamai wetu. Wama uridu illa alislaha mastata'at wama tawfiqi illa billah. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha ma batan. Kama tulivyoshirikiana kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka leo tarehe karibu 26, inshallah tuvumilie vile vile. Barakallahu fikum. Ni uchache kuweka darasa upate wapendwa wa darasa kama nyinyi kuanzia mwanzo wa mwezi mpaka leo, moyo hamujachoka. Barakallahu fikum. Na kama hamkuwa na moyo kuja kukaa kunisikiliza, singekuwa na moyo wa kuandaa haya, ningelisomea nani? Mimi nawatakieni kila la khairi inshallah, na kesho Jumamosi tushirikiane kama kawaida, na Jumapili tuhatimishe. Sio kwamba kwa kuhatimishwa hatutoi tena madarasa. Baada intihai Ramadhani inshallah tutajipangia maprogramu yetu ya ushirikiano katika kulipeleka gurudumu la dawa mbele. Kuweni wapenzi wa darasa, kuweni wapenzi wa mihadhara, kuweni wapenzi wa wahadhiri.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Na wale wenye utukivu na wahadhiri wapeni nasaha warudi katika jadatu sawab. Si vizuri kuntukia muhadhiri, si vizuri. Ni vizuri wewe umpe dawa muhadhiri, au si amekosea mpe dawa. Mkishirikiana na wahadhiri mambo yatasonga mbele zaidi, lakini fanya ikhlasan lillah, kushirikiana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, utaona jinsi tutakavyosonga.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Na wale ambao wanaofahamu ubaya, mimi nina hakika watarudi kwenye usawa, na washaanza kurudi, na wameelewa kwamba kuwa ni makosa, na wameelewa kwamba kuwa wamefanya makosa, wameelewa. Na mimi hata kama nina makosa ameyafanya, pia nimeelewa nina makosa, na siogopi kuambiwa, lakini wameelewa wana makosa, na mimi najua kwamba kuwa wanao makosa, tena walifanya makosa sana.
فاستبشروا يا مسلمين والتزموا
Lakini Mungu atusamehe sisi na wao, na awalainishe nyoyo zao warudi katika utiifu, kutii mashekhe wao baada ya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
هدي الأمين صوم
Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
جزاؤه فوز مبين. شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر رجاء والأمل. رمضان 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 رمضان. شهر كريم قد أطل شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. بالخير أقبل واستهل وبادرنا ذاك المهم، كم غافل له وكم في الشهر إلا من رحم من رحم من رحم من رحم. شهر التزاوج.